Kwenye busati letu la Kiswahili Longa Longa, tukiwa na walimu wetu Nuhu Zuberi Bakari na Munene Nyaga, na kama kawaida kuna lile swali ambalo tunaliuliza mtaani na mtandaoni. Kwa nimeuliza nyoka mwenye sumu ambaye huvimbisha shingo wakati wa kurusha mate anaitwaje? Kuna mmoja hapa Grace Makao anasema anaitwa chatu. Kuna mwingine hapa Grace Toretich anasema chatu au kobra. Mwingine hapa anasema wacha nisisome nitamwaibisha. Hebu tuangalie mtaani walisemaje.
Kuna ile aina ya nyoka mwenye sumu ambaye huvimbisha shingo yake wakati anatupa mate. Kwa Kiswahili tumuitaje?
Puff under.
Black mamba.
Pythoni.
Anaitwa tu nyoka. Anaitwa chatu. Najua ni cobra.
Chatu.
Noroka.
Chatu.
Nadhani anaitwa kiko.
Chatu.
Anaitwa keko.
Huyo ndio mnyama mwenye mimi ninajua.
Bakari.
Umejaribu jaribu, lakini cobra kwa Kiswahili anaitwa swila.
Swila.
Lakini pia na majina mengine mawili mpaka niseme ashaku msimatusi. Anaitwa fira na pia anaitwa firi. Kwa hivyo ana majina mawili. Cobra ni swila au fira au firi.
Aha. Kuna wale watu ambao walikuwa wanapitiana aina zingine za nyoka.
Tofauti tofauti.
Chatu anakumeza.
Na chatu ndio python. Aha. Haya, Munene, kuna ili neno ambalo linatumiwa kutoa maana ya kusahau jambo ulilotaka kufanya au kusema.
Na mara nyingi watu huwa wanasema nakwenda kwa Bakari, alafu Bakari anamwambia ni mimi nimepitiwa hapa na Bakari. Oh, kupitiwa.
Kupitiwa ama kupitikiwa?
Kwa kupitiwa.
Kupitikiwa.
Na kupitikiwa. Kumbuka. Kama kwa mfano umeingia chumbani. Ushaingia chumbani alafu ukifika unashangaa nilikuwa nimekuja kufanya nini? Unarudi unakwenda kuuliza. Ama kwa mfano tumeanza nipe nikupe. Nikasema maneno yanaanza na akishasema mimi naanza huko.
Lakini pia ili tutoe mfano mzuri, we mtu mzima kwa desturi hukojoi kitandani. Lakini kwa bahati mbaya siku moja ikatokea kwamba shaku msima tusi umekojoa kitandani.
Ukiota.
Ukiulizwa na mkeo utasemaje? Sema jamani, bahati mbaya napitikiwa.
Ama nimeota. Hayo tusema ndoto hiyo. Nakwambia ndotoni ukiona
huo mfano leo, huo mfano. Haya, kuna pia hili neno chuku.
Ndio.
Chuku ni uongo. Na ndio kwa Kiswahili mtu anakuambia wapiga chuku. Bakari najua na maana zingine nyingi, lakini mara nyingi unapata mtoto akianza kuwa mtundu. Ambaye naona unamea pembe. Kwa sababu na nitamwachia Bakari aelezee kama
chuku ni sifa bainifu za kifasihi. Exaggeration inaweza kuwa chuku. Alafu pia chuku ni pembe ndogo zile zinafanywa hijama, cupping. Unakuta kama mtu unaambiwa sijui damu ni mbovu, kuna ni therapy fulani hivi. Kwa maana hiyo unaekewa kama vikombe kama pembe, vile vipembe vidogo vile ndio vinaitwa chuku. Au pia Wamasai wana hulka moja ya kudunga mshale ng'ombe hapa, alafu itoe damu. Kule kudunga ng'ombe ili kutoa damu ni chuku.
Aha. Hebu sasa tuingie kwenye sehemu yetu ya nipe nikupe na Munene leo. Haya maneno mimi mwenyewe ananishinda. Haya Munene, labda tupate Abdul Musa, ujambo?
Sijambo.
Unatupigia kutoka wapi?
Napiga kutoka Dagoretti Corner, maana naitwa Kabiria.
Haya. Hapa Munene.
Abdul Musa.
Yes.
Leo nataka tupishane na maneno ambayo yanaanza na lu.
Anza na lu.
Ile LU. Haya, anza.
Lucifer.
Lucifer. Ya Kiswahili, Lulu.
Luka.
Luteka.
Luo.
Luo.
Yes.
Haya, Lumbwi.
Lunga lunga.
Mahali. Lusu.
Abdul amepitikiwa.
Sema lunani.
Anasema angeongeza tu aseme lufufu.
Asante. Asante Abdul, asante sana kwa kushiriki. Hebu tumsikize Alice. Alice, hujambo?
Jambo sana.
Unatupigia kutoka wapi?
Kasarani.
Kutoka wapi?
Kasarani.
Aha, Munene huyu hapa.
Haya, twende kazi.
Ehe.
Lugha.
Ya, maneno yanayoanza na lu.
Lu.
Lu, lu, umesema lugha. Lulu.
Asante. Lukuki.
Lumba.
Lususu.
Lu, lu.
Lu nini? Sema luvea. Lunga.
Lugha.
Lungu, lumbwi.
Lu, lu. Lugha nimesema.
Haya.
Hiyo amejaribu sana.
Haya, Alice, asante. Hata mimi mwenyewe naona unjaribu, manake mimi pia hayo maneno yangenishinda. Hebu sasa tumpatie fursa Nuhu Zuberi Bakari na shairi la leo.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, mpenzi mtazamaji. Yaliyotokea jana hayakupendeza. Shairi nimetunga ngalipa kichwa muafaka, siasa inavyokwenda hatujapenda Wakenya. Yaliyotokea jana nashindwa kusimulia, tuliyaona bayana wakubwa kujishaua, hakuna tena ungwana, heshima imepotea, siasa inavyokwenda hatujapenda Wakenya. Watu walipapurana kabuchai na matungu, pesa wakanyang'anyana kwa bunduki na marungu, nguo wakachaniana kwa matusi ya kizungu. Siasa inavyokwenda hatujapenda Wakenya. Naomba waheshimiwa wakae watafakari, waache kushangiliwa kwa matusi na kiburi. Mzigo tumeutua ndio mwisho wa safari. Siasa inavyokwenda hatujapenda Wakenya. Tusipokuwa makini nchi itaharibika. Amkeni vijijini, wacheni kuhadaika. Tulinde yetu thamani, mwisho wetu taridhika. Siasa inavyokwenda hatujapenda Wakenya. Wanasiasa wakija kwa lengo la kuwahini, semeni mna wangoja mwaka kesho kikashani, ili muwape mburuja kuwatoa ofisini. Siasa inavyokwenda hatujapenda Wakenya. Na basi hapo ndipo mwisho wa shairi langu, siasa inavyokwenda hatujapenda Wakenya.
Shukran Bakari, na asante pia kwako wewe mtazamaji kwa kutazama na kushiriki. Tukutane wiki ijayo panapo majaliwa. Usiku mwema.